Na CCM wote, nimelisema hili mara nyingi, narudia kulisema. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, utaanza kumnong'oneza mtu mmoja anataka kugombea, anakuambia na kuunga mkono, anakuwa wa kwanza. Unamnong'oneza wa pili, wa tatu, wa nne, wakati mwingine wanafika 20, 30, 40. Wakishafika hapo wanaitwa kundi. Wanaitwa nini? Kundi. Kundi. Wanaitwa nini? Kundi. Kwa hiyo unakuwa na kundi lako wewe, na mwenzako hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo. Tukimaliza uchaguzi, makundi lazima yafe. Tukimaliza uchaguzi, makundi lazima yafe. Unapotaka kupika ndio unawasha moto. Ukishapakua unauzima moto wako. Uongo kweli? Ni mjinga peke yake anaendelea kukoleza moto wakati kashapakua. Ni mjinga peke yake anaendelea kukoleza moto wakati kasha. Utakuishia kufa na joto. Kwa hiyo nasema na wasii wana CCM, habari za uchaguzi lazima ziishe wote. Walioshinda lazima wawe wanyenyekevu, na walioshindwa lazima wajue kwamba kushinda au kushindwa kuko katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Utashinda, utashindwa leo, utashinda kesho. Mimi nimegombea nadhani mara 27, nimeshindwa mara 6, wala haikuwa shida. Wewe umeamua kuwa mwanasiasa, kushindwa nayo raha. Kushindwa nayo kwanza ukiwa mwanasiasa hujawahi kushindwa, wewe sio mwanasiasa bwana. Lakini kuna wengine maskini akiwa anagombea usiku anaota ndoto tu, yuko amekalia kiti. Kila akilala akiamka anaota wajumbe wanapiga makofi kwenye mkutano, anatangazwa mshindi. Sasa itakapotokea ametangazwa hajashinda, jamani nyie wameiba kura zangu.